Leo ni tuna meza ya Bwana. Tuna nini?
Meza ya Bwana.
Leo tuna meza ya Bwana. Na juu ya meza ya Bwana nimeshafundisha na nitaendelea kufundisha, na ndani ya somo hili la nguvu iliyoko ndani ya damu itakupa pia kuelewa meza ya Bwana ilivyo na faida zake. Haleluya. Sema damu.
Damu.
Si kila mmoja anajua damu? Kuna mtu ambaye hajui damu? Nguvu iliyopo ndani ya damu. Sema damu.
Damu.
Sema damu. Sikiliza. Kuna siri ambayo nataka nikufundishe ngumu sana. Na Roho wa Bwana akupe neema ya kunielewa. Japo sitaki kuchukua muda mwingi kufundisha kwa sababu tuna mambo mengi leo tulionayo. Kuna kitu kimoja nimejifunza mimi binafsi na Roho wa Bwana akanifundisha sana juu ya habari ya damu. Sema damu.
Damu.
Sema damu.
Damu.
Ulimwengu wa roho. Ulimwengu wa nini?
Wa roho.
Ulimwengu wa roho pande zote mbili. Upande wa Mungu, upande wa shetani, wote unategemea damu.
Amen.
Na sio vibaya ukiandika sentence hii. Ulimwengu wa roho pande zote mbili zinategemea damu. Yaani upande wa Mungu na upande wa shetani. Nisikilize. Fungua kitabu cha Kutoka 12. Kabla ya Kutoka 12, tuna Waebrania 10:19 kwanza. Hapo turudi kwenye Kutoka 12. Fungua haraka na usome kama tayari umeshaipata, tukoe muda. Waebrania 12.
Waebrania 10.
10, Waebrania, sorry, Waebrania 10:19.
Waebrania 10 mstari wa 19.
Ehe.
Basi ndugu, kwa kuwa tuna ujasiri wa kupaingia patakatifu kwa damu ya Yesu.
Rudia tena.
Basi ndugu, kwa kuwa tuna ujasiri wa kupaingia patakatifu kwa damu ya Yesu.
Haya, rudi kwenye kitabu cha kitabu cha Hesabu 23. Alafu nianze kutoa ufafanuzi. Hesabu 23. Naomba nisome haraka. Hesabu 23 mstari wa kwanza.
Balaamu akamwambia Balaki, nijengee hapa madhabahu 7, ukaniandalie hapa ng'ombe waume 7.
Ng'ombe waume ngapi? 7.
Na kondoo waume 7.
Ishia hapo. Nisikilize. Na Roho Bwana akupe kuelewa. Nisikilize. Nimesema ulimwengu wa roho pande zote mbili zinategemea damu. Nisikilize, utaandika na utasoma Biblia baadaye. Niangalie kwanza mimi. Utaandika tu Biblia baadaye na utasoma Biblia yako vizuri. Naomba unisikilize na uniangalie. Upande wa Mungu, Mungu anategemea damu. Na upande wa shetani, shetani anategemea damu. Kuna wengine huwa wanakosea wakijua ni shetani tu ndo anatumia damu. Waebrania 10 anasemaje? 19. Rudia tena haraka haraka. Aha, haraka haraka.
Waebrania 10:19.
Soma.
Basi ndugu, kwa kuwa tuna ujasiri wa kupaingia patakatifu kwa damu ya Yesu.
Mbona hebu rudia tena taratibu basi.
Basi ndugu, kwa kuwa tuna ujasiri wa kupaingia patakatifu kwa damu ya Yesu.
Basi ndugu, tuna nini? Tuna ujasiri wa kuingia patakatifu. Ili tuingie patakatifu kwa Mungu tunahitaji kutumia nini? Bila kuunganisha pale damu ya Yesu, tunahitaji damu. Damu ipi? Ya Yesu. Angalia hapo. Kwenye kitabu cha Hesabu Biblia inasema Balaamu alikuwa mganga wa kienyeji. Amba mjui habari. Alikuwa mganga wa kienyeji.
Akataka kulaani Israeli. Kwa lugha rahisi akataka kufanya uganga wake. Akamwambia Balaki, Balaki alikuwa ni mfalme na alikuwa anamfanyia uganga. Akamwambia niletee ng'ombe 7, dume 7. Na nini? Na kondoo 7. Anachotafuta ni nini pale? Damu. Sikiliza. Nisikilize. Upande wa Mungu tunategemea damu. Na upande wa shetani tunategemea damu.
Amen.
Ila kuna siri leo nikwambia ambayo ni ya ajabu sana. Juu ya habari ya damu, upande wa giza wanaelewa vizuri sana na wako makini nayo sana na wanaitumia vizuri sana. Lakini sisi upande wa Mungu hatujui. Wewe si Mkristo, wengine hapa ni Wakristo wana miaka 50, miaka 60. Nikikwambia leo damu ya Yesu ni nini? Hujui. Kazi yake ni nini? Hujui. Inatumikaje? Hujui. Na ni Mkristo. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini mshirikina ambaye anamwaka kwenye ushirikina, ukimuuliza damu ni nini, anaweza kukupa ufafanuzi. Nataka kukuonyesha nini leo? Sasa nikavuruga kichwa chako. Nataka kukuonyesha nguvu iliyoko ndani ya damu. Leo nataka tutumie damu ya Yesu ambayo ni kama damu ya Yesu ambayo ndio meza ya Bwana. Leo nataka kutumia kama kinga.
Amen.
Lakini kabla hatujatumia kama kinga, naomba unipe muda kidogo na ufahamu wako nikupe siri iliyoko ndani ya damu. Ili tunapotumia damu ya Yesu kama kinga, ujue inakaa kama kinga ipi.
Amen. Amen.
Ina nguvu namna gani?
Amen.
Namna gani ya kutumia? Sikiliza. Hakuna ufalme wowote katika ulimwengu wa roho unaoweza kufanya kazi pasipo kuwepo na damu. Ili ufalme wowote katika roho, tunapozungumzia ufalme tunazungumzia ukuu. Ili ukuu wa ulimwengu wa roho, aidha upande wa Mungu au upande wa shetani, ili uweze kufanya kazi unahitaji kitu kinaitwa damu. Kwa nini damu? Kazi kubwa ya kwanza, kazi ya kwanza ya damu, andika, kazi ya kwanza ya damu. Kazi ya kwanza ya damu. Kazi ya kwanza ya damu ni kusababisha kitu kinachoitwa nguvu iliyo kubwa. Ni kutengeneza nguvu iliyo kubwa katika roho. Kazi ya kwanza ya damu ni kutengeneza nguvu iliyo kubwa katika roho. Nisikilize. Naomba nisikilize. Ukishaandika nisikilize, naomba niende haraka haraka. Nimekwambia ufalme wa giza, nini? Ulimwengu wa roho ambapo ndani yake kuna Mungu, ndani yake kuna shetani. Wote wanategemea damu. Ili ufalme uweze kuwa na nguvu, au kwa lugha rahisi, ili ile nguvu iliyopo upande wa Mungu au upande wa shetani uweze kufanya kazi, lazima kwanza tendo la damu liwepo.
Amen.
Ngoja nije kwa urahisi. Hakuna mganga utaenda kwake wewe mganga asitumie damu. Huyo sio mganga, tapeli. Kila mganga unaenda kwake lazima utumie damu. Na waganga wote hawaanzagi na kiwango kikubwa cha damu, wanakupeleka viwango vya aina ya damu wanaoitaka wao kulingana na wewe jinsi ulivyo kwao. Ukienda kwa mganga mara ya kwanza, damu itakayotumika pale mara ya kwanza ni kuku. Maana yake katika ulimwengu wa roho, nguvu unaohitaji wewe kabla hujapewa nguvu kubwa, unahitaji nguvu ya nini? Ya damu ya kuku. Kadri jinsi unavyozidi kuwa mzoefu kwa mganga, ndivyo unavyoongezewa kiwango cha damu.
Na kile kiwango chako cha damu ndicho kinachotengeneza nguvu yako ya katika roho.
Amen.
Baada ya kuku anafuata kondoo au mbuzi. Baada ya kondoo au mbuzi anafuata ng'ombe. Baada ya ng'ombe atafuata damu ya mwanadamu. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nataka nikufundishe, kuna lugha rahisi ambayo unaweza kanielewa. Nikianza kufundisha habari ya damu ya Yesu, kabla nataka nikuletee hii ambayo wengi tunaijua. Ile afu nikupeleke kwa damu ya Yesu uweze kunielewa. Sasa sikiliza. Huyu anayetoa kafara ya kuku kuna nguvu anakuwa nayo katika roho upande wa giza. Huyu anayetoa kafara ya mbuzi au kondoo kuna kiwango anapanda cha nguvu. Sikilize. Kabla siendelea mbele. Wangapi tulie kuishiwa damu? Wangapi tulie kuishiwa damu? Wengi. Pelekee mic, mpe mic huyo huyo pembeni hapo akiwa amekaa hapo hapo. Huyo hapo Matedi hapo. Amesema aliye kuishiwa damu. Ulipoishiwa damu cha kwanza nini ambacho kilitokea kwenye mwili wako?
Baba, ukishaishiwa damu hauna nguvu kabisa.
Asante. Cha kwanza ukiishiwa damu kinachopoteza ni nini? Nguvu. Ili uweze kuwa na nguvu unahitaji damu.
Amen.
Kuna kitu umeweza kunielewa mtu mmoja? Ufalme wa Mungu na ufalme wa shetani, ili uweze kuwa utawala eneo unahitajika kitu kinachoitwa nini?
Damu.
Sema damu.
Damu.
Sema damu.
Damu.
Kadri jinsi ambavyo damu inavyoongezewa na anavyoongezewa mtu ndivyo anavyopata nguvu katika mwili wake. Kadri jinsi inavyozidi kupungua ndivyo na nguvu zinavyozidi kuisha. Ndivyo ilivyo na katika ulimwengu wa roho. Huyu anayechinja kuku maana yake anaongeza pale nguvu kiasi. Akitoa mbuzi au kondoo kuna nguvu inapanda. Akitoa ng'ombe kuna nguvu inaongezeka. Na kadri jinsi anavyozidi kuongezeka nguvu fulani, huwa anatawala eneo fulani katika roho.
Amen.
Anakuwa na uwezo wa kutawala eneo fulani katika roho. Na ndio maana hakuna mganga atakaye kuambia huku kuna kuchinja, au atakwambia kuna kafara, atakwambia huku hakuna shida. Ila ukishajiingiza kwenye 18 za kwao, wanaanza kukupeleka taratibu taratibu. Na kwa nini ufalme wa giza? Leo niwape jibu. Kwa nini watu chawi washirikina wanaotegemea ushirikina wanafanikiwa? Sababu ni hii moja leo. Wameijua siri ya damu, wakaijua namna gani ya kutoa, wakapokea nguvu katika roho. Niliwahi kukuambia jambo moja. Shida sio kuwa tajiri. Shida cha kwanza, ili uwe tajiri, uwe na nguvu inaweza kukufanya uwe tajiri. Ufalme wa giza, watu wanapoenda kwa waganga wanachokitafuta cha kwanza, niliwahi kuambia mara kwa mara na naulizaga mara kwa mara, mtu kwenye nyumba ya mganga wa kienyeji, nyumba ya nyasi, unasema unaenda kutafuta utajiri. Utajiri gani huo kwa nje? Ni utajiri gani huo? Kwa nje hauwezi kuona utajiri wowote. Lakini katika roho watu wana imani ya kwamba huyo mganga anaweza kunitajirisha, japo yuko kwenye nyumba ya nyasi. Kinachotokea pale ni nini? Unapoenda kwa mganga anakupa kitu kinachoitwa nguvu katika roho.
Amen.
Nimeamua kukupa mifano hiyo ya uganga kwa sababu ndio utanielewa. Nikikupa habari ya Mungu huku itanichukua muda kunielewa. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Balaamu anamwambia Balaki, nichinjie ng'ombe 7, kondoo 7. Sikiliza. Kwa nini leo nimesema ya kwamba ni ibada ya kupokea kinga ya damu ya Yesu kwa kupitia meza ya Bwana? Fungua kitabu cha Kutoka sasa pale. Ni somo gumu nawafundisha, mnanielewa? Mnanielewa?
Natamani kunielewa. Mimi sitamani kufundisha mwisho alafu mjanielewa. Nitakuwa najisikia vibaya sana. Kutoka 12. Kutoka ngapi? 12:7. Tutakuja 7, tutakuja 12 na 13. Umeshafungua? Kutoka 12. Tuanzie mstari wa 7.
Kutoka 12 mstari wa 7. Nao watatoa baadhi ya damu yake na kuitia katika miimo miwili na katika kizingiti cha juu katika zile nyumba watakazo mla.
12. Mstari wa 12 hapo.
Maana nitapita kati ya nchi ya Misri usiku huo, nami nitawapiga wazaliwa wa kwanza wote katika nchi ya Misri, wa mwanadamu na wanyama. Nami nitafanya hukumu juu ya miungu yote ya Misri, mimi ndimi Bwana.
Sikiliza. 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 13, umefika 13?
Na ile damu itakuwa ishara kwenu katika zile nyumba mtakazokuwamo.
13.
Nami nitakapoiona ile damu nitapita juu yenu, lisiwapate pigo lolote likawaharibu.
Sikiliza, hapa anasema basi ile damu itakuwa ishara yenu ya kuonyesha nyumba mtakamokuwa. Nami nitapoiona hiyo damu nitawapita ninyi, na hamtapatwa na hasara lolote wakati nitakapoipiga nchi ya Misri. Hili kitabu cha nini? Biblia yangu ya Kiswahili fasaha yenye ufafanuzi zaidi. Sikiliza. Nisikilize. Nisikilize. Hapa Mungu alitaka kuiangamiza Misri wazaliwa wote wa kwanza, na ili asije akapiga wote, kwa sababu angalia, leo nikufundishe kitu kimoja. Mungu ashukagi kufanya kitu. Mungu ashukagi kufanya kazi huko duniani. Ela amenikodolea macho. Mungu ameshaweka kila kitu kwenye oda. Sema oda. Sema oda. Anapotaka kuja hapa kwenye huduma ya Jiwe la Haki, kuna malaika watakao kuja kufanya ile kazi. Sasa usiku ule akampa maagizo Musa ya kwamba mchinje nani? Kondoo. Alafu ile damu muiweke kwenye miimo ya milango. Sehemu nyingine utasoma hapa, utamwona akimzungumzia ni malaika anakuja. Sio Mungu, sio Mungu anakuja. Pale ni malaika. Alipomruhusu yule malaika aende akachinje wazaliwa wote wa kwanza wa Misri, ile damu kwenye nyumba ya Waisraeli ikawa kinga. Walipofika katika nyumba ya Waisraeli hawakuweza kuingia kwa sababu ile ilikuwa ni alama kwao kwamba hapa hapana, kuna mpako wa mafuta wa Bwana. Wakapita sehemu nyingine. Tunapotumia damu ya Yesu, ndio nakuja sasa hapo. Tunapoanza leo, tunapotumia damu ya Yesu, cha kwanza damu ya Yesu tukiijua kwa usahihi, ndipo tunapoanza kuona matokeo kwenye ulimwengu wa roho. Sikiliza.
Amen.
Kuna watu wengi ambao kipindi kama hichi hapa nilikuwa nakumbuka nikufundisha juu ya habari ya damu. Kipindi kama hichi cha mwisho wa mwaka, hichi kitu nawaambiaga mara kwa mara, ndio mwisho wa mwaka inaitwaga sehemu ya makusanyo. Inaitwa sehemu ya nini?
Ya makusanyo.
Inaitwa sehemu ya makusanyo namba 1, alafu inaitwa sehemu ya majumuisho. Sehemu ambapo upande wa giza, kwa sababu hawawezi kutawala, hawawezi kufanya kazi pasipo kuwepo na damu. Sikiliza, hawawezi kufanya kazi pasipo kuwepo na damu. Na ili waweze kufanya kazi wanatakiwa watafute damu. Leo nakupa siri, kwa nini mwezi wa 12 nyingi? Kwa nini miezi ya 11, 12 nyingi, ajali zinakuwa nyingi? Ni miezi ya makusanyo ya damu. Ni wakati ambapo kuzimu, angalia, shetani hutoa oda. Na shetani kumbuka ana wafanyakazi tofauti tofauti. Ana majini, ana mapepo, ana mizimu, ana wachawi, ana waganga. Wote watumishi wake wale. Waganga wanatafuta damu. Wachawi wanatafuta damu.
Kuzimu wanatafuta damu. Wachawi wakinywa damu, na sana sana damu ya mwanadamu. Damu ya mwanadamu, jini likinywa damu yako, sorry, sio ya kwako lakini hiyo. Niseme mwanadamu sababu hakuna itakuwa nywe hapa. Jini likipata damu ya mwanadamu lina uwezo wa kusurvive na kuwa na nguvu kubwa isiyokuwa kawaida. The same kwa mchawi. Ili mchawi aweze kuoperate, aweze kufanya kazi vizuri katika ulimwengu wa roho, akipata damu na nyama ya mwanadamu anakuwa na nguvu isiyokuwa za kawaida za uchawi katika ulimwengu wa roho. The same na mganga. Mganga anapopata damu, ndio maana washirikina wote wananielewa vizuri ninachofundisha, lakini cha ajabu walokole mnielewi. Washirikina wote kipindi kama hichi hapa, ambao maisha yao yanaendeshwa na kitu kinachoitwa kafara. Kafara ni nini? Sadaka kuteketezwa. Wanaelewa juu ya habari ya damu kuliko unavyofikiri. Kwa hiyo kuzimu inahitaji damu ili iwe na nguvu ya kufanya kazi. Wachawi wanahitaji damu ili iwe na nguvu ya kufanya kazi. Waganga wanahitaji damu wawe na nguvu ya kufanya kazi. Washirikina wanahitaji damu wawe na nguvu ya kufanya kazi. Mizimu wanahitaji damu ili wawe na nguvu ya kufanya kazi kwenye familia. Alafu wewe ambaye hujui damu ya Yesu ni nini, umekaa tu kama asiyejielewa. Na Mungu akusemee. Tuna damu ambayo ni na thamani kuliko damu zingine zote, lakini wengi hatujui thamani ya damu ya Yesu. Tunapoanza kujua thamani ya damu ya Yesu, sikiliza sasa nikupe furaha. Nikupe furaha ambayo nyewe Wakristo wengi hamjui. Sikiliza. Damu ya Abili ilionekana kuwa njema machoni pa Mungu. Nabii anasema Mungu anamwambia Kaini, damu ya ndugu yako inanililia kutoka katika ardhi. Damu ya Abili ilionekana kuwa ya thamani kwa sababu haikuwa na hatia. Na nikupe siri moja pia hapo. Ukimwaga damu ya mtu, damu ya mtu haifagi. Utaifagia pale, utadeki pale, utafukia pale, lakini damu ya mtu haipoteagi. Itaongea mpaka ilipise kisasi. Na ikilipisa kisasi, hailipisi kisasi kwa wewe, inapiga mpaka familia yako, mpaka uzao wako. Leo nikupe siri. Nyie mwenye tabia za kutoa mimba, nyie wenye tabia za kutoa mimba, muache hizo tabia. Damu unaoimwaga, nilee kusema juu ya habari ya uzao. Ukitoa damu hiyo mimba itakupiga wewe na watoto utakao wazaa wasiokuwa na hatia. Hainyamazi. Nilikuwa napita hapo. Damu ya mtu hainyamazi. Usimwage damu ya mtu isiyokuwa na hatia, itakulilia na italipiza kisasi. Huyo mtu atakufa, atazikwa, lakini ile damu yake itakutafuta wewe siku zote ulipo. Haijalishi itawahi au itachelewa, itakutafuta. Acha nayo. Sasa sikiliza. Kwenye kitabu hichi, kwenye kitabu hichi hapa, Biblia inasema ya kwamba kwenye Agano Jipya, nimewapoteza hapo. Mbona nimewapoteza? Mbona kama vile sasa wote nimewashtua nini? Sikiliza. Damu ya Yesu, Biblia inasema ni bora kuliko damu ya Abili. Inajaribu kutuonyesha nini? Damu ya Abili haikuwa na hatia. Ilitoa sadaka. Abili alitoa sadaka, akachinjwa mbele za Bwana. Maanake Mungu alikuwa anashuhudia damu ya Abili ikimwagika pale. Damu ya Abili haikuwa na hatia, ilikuwa ni safi. Kwa ilikuwa ni safi na ilikuwa ina harufu njema machoni pa Bwana. Lakini Biblia inasema damu ya Yesu ina nguvu, ni agano, na ni agano lenye nguvu kuliko nini? Damu ya Abili.
Damu ya Yesu ni bora kuliko damu za makafara ambazo kwenye Agano la Kale kwa zinatolewa. Damu ya Yesu kwetu sisi ambao tumeokoka, nisikilize, kwetu sisi ambao tumeokoka, tunaomjua Mungu, kwetu sisi damu ya Yesu tunapoanza kuitumia ni tiba. Kwa nini ni tiba? Sikiliza, Biblia inasema kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Maana yake nini? Ile damu ilipomwagika kwenye ardhi, maana yake iliamriwa kutoka kwenye ardhi kuachilia uponyaji kwetu. Daima tunaposhiriki meza ya Bwana, maana yake pale tunapoinywa ile damu ya Yesu tunakunywa dawa. Hii siri wengi hamjui. Tunapoitumia damu ya Yesu kwetu sisi tunaomjua Mungu, ile damu ya Yesu ukijua namna gani ya kutumia, ina tabia ya kuondoa. Damu ya Yesu inaingia. Na ndio maana kama uliisha kumwaga damu, lazima ujue namna gani ya kutumia damu ya Yesu kwenye mazishi ile damu iliyomwagika. Kwetu sisi ambao tunamjua Mungu, damu ya Yesu tunapoitumia, kuna watu wengine familia zenu ziko kwenye laana. Jana kuna mtu nilimpa unabii redioni, nikamwambia kwamba familia ya kwenu mlivunjiana chungu. Baba yako alivunjiana chungu. Kuna eneo alikuwa anagombania. Sio kama yuko hapa. Simjui. Sio kama yuko hapa. Nilitoa unabii kwa njia ya redio. Nikasema naona mlivunjiana chungu. Na ile chungu kikaenda kwa ile chungu kimerudi nyumbani kwao. Ile chungu maana yake ni laana. Kimbia sasa. Ile chungu maana yake ni laana. Ni wewe. Simama pale. Simama pale. Hicho chungu kilivunjwa mwaka gani?
Mimi sijui baba, lakini nimemuuliza mama akasema tutakuja ofisini, atakuja kuelezea yeye.
Sasa angalia, chungu kimevunjwa, laana imeingia ndani ya familia. Kwa Wamasai wanaielewa vizuri. Chungu kikivunjwa kinakulaga vibaya mno. Sijui kuna wengine huku. Kinakulaga kizazi na kizazi. Maana yake ile ni laana. Ni laana kwa sababu gani? Ile chungu kivunjwa lazima kuwepo na damu inayomwagwa. Wewe ni Masai?
Baba.
Wewe ni Masai?
Ndio.
Unajua taratibu za chungu?
Hapana.
Nani mtaalamu hapa Masai anajua taratibu za chungu? Huyu mzee anaweza akatusaidia hapa, japo alishaokoka. Huyu mzee lazima anaufahamu. Tunakuomba mzee wetu tusamee. Njoo tuko hapa mzee. Hivi ili chungu ivunjwe inatakiwa ifanyike nini mzee?
Ili chungu wanapovunja kwanza inaanza, alafu sasa inapovunjwa inaangamiza, alafu anavyoisemea kwa maana sio kwamba anavunja tu, wanaisemea na maneno.
Na wanafanya na nini? Wanachinja.
Wanapoisemea na maneno kuna vitendo fulani ambavyo anafanyia. Kwa hiyo kitendo kila anapotamkia neno na kitendo fulani. Na baada hapo wanaisemesha kwamba na itakapokuwa umetimiza kazi yetu ambayo tumekupa sisi, utuonyeshe na ishara. Na ishara hiyo anaweza kaiambia hiyo chungu, maana wanaisemesha kabisa kwamba pita kwenye mti wa aina fulani, wanaitamkia mti wa aina fulani. Ishara tutakayoiona sisi, yani uivunje katikati ipasuke.
Hey! Chungu cha Wamasai hicho.
Hiyo ni ishara ya kwamba umetimiza kazi yetu ambayo sisi tumekutuma.
Baada ya hapo
wanatulia kusubiri matokeo. Basi hawa watu kama atakapokuwa wameona ishara sasa, inabidi hawa watu wawatafuta wale watu ambao watakuwa wamefanya hicho kitendo. Ili wanasema kwamba yani kuipaka mafuta au kuipooza.
Ili ipooze lazima kuchinjwe.
Na lazima ichinjwe na kumwaga na damu na kuisemesha, na hiyo damu itakuwa inasikiliza maneno yao.
Sasa mfano sasa okay, mfano kuna watu wengi tumelaaniwa maisha yetu au familia zimelaaniwa. Chenye kuondoa laana ni damu ya Yesu.
Amen.
Ni nini? Ni nini? Kwa nini damu ya Yesu? Ndio Samuel. Mbona umekuja? Dada yako?
Ndio baba.
Ngome inawatafuna, chungu inawachafuna.
Ni kweli baba, hiyo chungu impasuliwa. Alafu pia kama baba anavyosema ule mti upo. Nishafuatilia, kwa hiyo mti uliopasuliwa chungu upo, baba akasemaga isikatwe. Hatimaye mtoto wa mama wakati akaziparuaga kwa juu, akazikatakata kwa juu ule mti. Sasa sijajua sababu, na baba alisema isiguswe kabisa.
Huo mti ulipasuka?
Haujapasuka, ila kijana wa mama wakati ndiye alikataga matawi ya ile miti wakati baba alisema isiguswe hiyo mti.
Haya mambo utaelewa wewe, wengine nitakutesa. Sasa point yangu nataka kuonyesha kwa nini nazungumza. Tayari laana imeingia ndani ya familia. Ile laana iliyoingia haiwezi kuondolewa pasipo kuwepo na damu. Tuketi. Tukaketi. Nyie mtakuja nimalizane na nyie. Sikiliza. Sikiliza. Sema damu ya Yesu.
Damu ya Yesu.
Sema damu ya Yesu.
Damu ya Yesu.
Kwa nini damu ya Yesu ni the best kuliko damu zingine zote? Cha kwanza, andika swali, kwa nini damu ya Yesu ni nzuri kuliko damu zingine zote? Au ina nguvu kuliko damu zingine zote? Kwa nini damu ya Yesu ina nguvu kuliko damu zingine zote? Cha kwanza, alafu namalizia. Cha kwanza, ni tofauti na damu zingine kwa sababu ile damu haina hatia yoyote, haina laana yoyote, ni safi, haina dhambi yoyote. Zingine zote zina dhambi hizi, ni dhaifu. Sasa nisikilize. Nisikilize. Naomba nisikilize sababu muda wangu unakimbia na mambo mengi leo. Damu ya Yesu inaanza kufanya kazi pale ambapo unapopata ufahamu namna sahihi ya kutumia. Haitofanya kazi kama usipojua namna gani ya kutumia. Usipojua namna gani ya kuitumia damu ya Yesu. Cha kwanza, kabla ya kuitumia, nisikilize. Cha kwanza, kabla ya kutumia, ujue nguvu iliyoko ndani ya damu ya Yesu. Usipojua nguvu iliyoko ndani ya damu ya Yesu, hutajua kutumia. Na usipojua namna gani ya kutumia damu ya Yesu, ujue ya kwamba hiyo damu haitakuwa na thamani yoyote kwako. Leo sisi nataka niitumie mimi Nabii Frank leo kwenu kama kinga. Sema kinga.
Kinga.
Wangapi tunajua kinga? Si wote tunajua kinga. Haleluya. Kuna sindano tunapigwa hapa kwa ajili ya kinga. Eh? Eh? Leo nataka hiyo damu ya Yesu ikae ndani yako.
Amen.
Kama kinga.
Amen.
Kama kinga.
Amen.
Katika hii miezi ambayo wakuu wa giza wanafanya makusanyo ya damu kwa ajili ya ufalme wao, wanapokutana na damu ya Franki, wanapokutana na damu ya John hapo, damu ya Agustina hapo, damu ya Ana hapo, wakute ndani yake kuna kinga.
Oh, yes. Oh, yes. Amen.
Sikiliza, kabla ya damu yako haijamwagwa wanaangalia kwanza. Hawezi kumwaga damu yoyote. Wale ni wajanja, ufalme wa giza ni wajanja. Ufalme wa giza ni wajanja. Ni wajanja, hawamwagi. Hawamwagi ovyo. Na ufalme wa giza, nikupe siri moja, pia hawamwagi kila damu. Wanatafuta damu zenye kitu kinachoitwa watu wenye nyota kubwa ndani yao. Mfano kama una nyota kubwa ya utajiri, aisee, hiyo damu ikipatikana ni ya thamani sana kwao. Na ndio maana mfano mmoja mzuri, wanaume wengine wanaendaga kwa waganga wakati kutaka kuoa, anaambiwa yule dada fulani usimuoe, yule achana naye, muoe fulani. Mganga anakwambia anajua ya kwamba huyu dada ana kitu gani, na akishajua una kitu gani, nini kitakachotokea? Wakati anatoa kafara zake za kuku, mbuzi, kondoo na ng'ombe, akishamaliza ng'ombe akishamalizaga, Wanafataga ngamia, lakini sio wote wanaotumia. Wakishamaliza ngamia au ng'ombe, wafikaga level ya ng'ombe. Wakishafika ng'ombe, watataka mtoto. Watakula mtoto, watakula watoto. Wakishamaliza watakuja mke. Na kuna mabinti hapa ni kafara za watu. Nimeongea alafu nikainamisha kichwa. Kuna mabinti wengine hapa mlichumbiwa mkaona kama mmependwa na wa matajiri. Mimi napendwa bana. Unapendwa wapi? Wewe ni kondoo unaofugwa. Wewe ni nini? Wewe unone. Ukisha nono ukakatwe. Utashangaa tu unaumwa kichwa au unaishiwa damu, ngoma umeenda hiyo. Ndio umechinjwa saa hiyo. Sasa okay, tuachana hayo. Okay. Nitakupeleka mbali, then nikurudishe karibu. Kwenye miezi kama hii hapa, haijalishagi we nani. Wanawekaga yale majini yao, uchawi wao kila kona za barabara. Na sana kwenye barabara ambazo ni njia panda. Njia panda kuna kila aina ya uchafu. Njia panda zote zina majini, njia panda zote zina uchawi. Labda njia panda ambayo imetakaswa na damu ya Yesu. Pale wanategesha pale. Atakayetokea ni salama kwetu. Kwa nini nakwambia damu ya Yesu tutumie katika huu wakati wa mwisho wa mwaka kama kinga? Niliwaambia, niliwapa ushuhuda pia na narudia tu kutoa ushuhuda huu. Katika hii wakati ni wakati ambapo wengi tunakimbia kwenye sherehe za watu, tunalikwa harusi, barikio, nini, vitu mbalimbali, na ni vizuri. Lakini nikupe siri moja usioijua. Na naweza kuwa umeshaijua kwa sababu wengine nimeshazifundisha. Kwenye kipindi kama hichi hapa ni kipindi ambapo wachawi wamekaa attention sana, attention sana. Wako makini sana. Wako makini sana. Kuhakikisha ya kwamba wanajua hamna sehemu nyingine ya kukupata, umejificha. Uende kwenye sherehe wakupate wakati wa chakula. Niliwapo ushuhuda yule mama ambaye alikuja ofisini kwangu. Kesho na anabariki mtoto wake leo Jumamosi. Jana Jumamosi akala ugali wa nini? Wa mchicha. Kutokea pale mama watu akaumwa. Siku ya ubarikiwa ameenda kanisani, amezidiwa, akarudishwa nyumbani. Watu wanasherehekea nje, yeye hakuweza kusherehekea, akawa amelala. Kutokea pale yule mama watu akaumwaga mpaka siku alipokuja ofisini kwangu. Sijui alimalizaga miezi ngapi au miaka mingapi sijui. Mpaka siku alipokuja ofisini kwangu. Alipofika ofisini kwangu, mimi najua michezo. Nikamwangalia. Nilipomwangalia mama watu, nikaona ngoma walimlisha siku ya nini? Ya sherehe. Akasema ni kweli. Hii ngoma hii nini? Wakati nakula chakula, nilipomaliza tu kula chakula ndo nikazidiwa. Akasema haya. Ile kabla sijamaliza kuongea naye, akaanza kutapika. Nikamtoa ofisini huko nje. Nilipomfikisha pale akaanza kutapika nini? Mboga za majani. Alipotapika ndio mama watu akafunguliwa. Kama ni hivyo, muulize mwenzako umekula ngapi? Haleluya. Haleluya. Lakini tunapokuwa na damu ya Yesu ndani yetu na kwa imani yetu leo pamoja tukaungana kwamba inaenda kuwa kinga ndani yetu. Ikiingizwa chakula ambacho sio, ikifika kwenye tumbo unaharisha. Utaharisha siku ngapi? Siku mbili, siku tatu, imetoka. Mnakumbuka yule ushuhuda yule mama ambaye aliota ndoto akawa anapambana na mtu kwenye ndoto. Alipopambana na yule mtu kwenye ndoto akavimba. Akaamka akajikuta tumbo lake limevimba upande huu hapa. Mnakumbuka ule ushuhuda yule mama? Mnakumbuka? Nikampa maji. Ile maji inayotoaga leo niwape siri. Ile maji sio maji, ile ni damu ya Yesu. Ile ni damu ya Yesu. Ile ni damu ya Yesu. Yale maji nikayaamrisha kuwa damu ya Yesu. Nini nimeenda kufanya? Ule uchawi ulioka kwenye ile tumbo, unakumbuka ushuhuda wake? Akajisaidia chokaa siku 21, uvimbe ukapotea. Maana yake nini? Damu ya Yesu Ikishakaa ndani ya matumbo yetu kama kinga, maanake kitakachoingizwa ambacho ni kibaya lazima kwenye ulimwengu wa roho damu ya Yesu izungumze, hizo cha kwetu hapa, toka nje. Mnisikilize ushuhuda jana kwenye redio, kijana mmoja ambaye nilimponyaga, Mungu alitumia kumponya akiwa bubu, aliletwa akiwa bubu akapona. Mnakumbuka? Mnakumbuka? Yule kijana jana alitoa ushuhuda wake na leo amesema atatoa ushuhuda wake. Lakini sasa nizungumzie itakuweza kukusaidia. Yule kijana anasema alikuwa anaimba, ni mwimbaji. Anaimba yuko sehemu, mama mmoja akamletea pipi, pipi kali. Akasema akaimeza. Alipoimeza, mlisikia ushuhuda wake. Anasema alipoimeza, akasema ile pipi ikawa pipi. Pipi ikawa nini? Kijana wa watu tumbo likafura. Akasema kama vile mwanamke mjamzito, akaribia kufa. Ashukuriwe Mungu, madaktari sasa hivi nini? Hospitali nyingi kuna madaktari ambao ni watumishi wa Bwana na Mungu awabariki sana. Akasema akafikishwa Mrara. Alipofikishwa Mrara akasema daktari akamwambia, wewe si yule ambaye Mungu alikuponya kwa Nabii Frank? Ndio. Akasema Nabii Frank, nakumbuka alisema neno moja, vita yako anaichukua ni vita yake. Akamwambia hutakufa. Kitendo cha kumkumbusha lile neno tayari lishakuwa kinga. Yule kijana akahamishwa kutoka pale Mrara akapelekwa wapi? Hospitali ya mkoani pale. Amefikishwa pale, yuko kwenye matibabu, anasema akatapika ile pipi. Ile pipi ikatoka na imefungwa rasta. Pipi imefungwa rasta. Sibo mara ametokea tumboni. Anasema baada ya kutapika vile vitu akatapika na vitu vya ajabu. Anasema akazimia, daktari akaendelea kumwombea. Daktari wa Mungu awabariki. Anasema akafanyaje? Ndo akarudi katika hali ya kawaida, tumbo likapona. Maana yake nini? Hata kama utakula kitu chenye sumu, akitafanyaje? Akitakufisha. Maana yake nini? Akiwezi kuleta madhara kwako kama endapo hiyo damu ya Yesu imeshakuwa kinga kwenye tumbo lako.
Amen.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Lakini damu ya Yesu pia tunapoifanya kinga ndani yetu, maana yake katika ulimwengu wa roho wachawi wataanza kututazama kwa namna nyingine ambayo si ya kawaida. Si ya kawaida. Na maana kuna watu wengine mnaogopa kuitwa wachawi. Ukishakunywa damu ya Yesu unakuwa ni jitu la ajabu ajabu. Wewe kwenye macho ya damu na nyama utaonekana kama Onesimo hivi hapa una shida. Umevaa tu shati yako hapa una shida. Katika ulimwengu wa roho ukishakunywa ile damu ya Yesu, ukaijua thamani ya damu ya Yesu, unageuka. Ukishaijua thamani ya damu ya Yesu kwenye ulimwengu wa roho unageuka, unakuwa sio yule ambaye unaonekana kwenye macho ya damu na nyama. Wenye ulimwengu wa roho wanaotumia macho yao ya kiroho ya kipepo, wakikuangalia wanaona ni jitu la ajabu ajabu. Mwisho anakukatia jina, huyu jamaa siku hizi alikuwa mchawi huyu. Takana sana Nabii Frank alikuwa ni chawi. Nimwambia kwa Nabii Frank yule jamani Freemason yule, kashamuunganisha yule. Kwa nini? Kwa sababu kuna kitu kimeshaonekana ndani yako. Sema damu ya Yesu.
Damu ya Yesu.
Sema damu ya Yesu.
Damu ya Yesu.
Kuna mtu jana akaniuliza swali moja. Kwani baba akaniuliza utofauti kati ya meza ya makanisa mengine na huduma Jiwe la Haki ni nini? Makanisa mengine na utaratibu wao na meza yao ya Bwana wanajua wao kwamba ni nini kwao. Lakini kwetu sisi meza ya Bwana ambayo ni damu ya Yesu na ule mwili wake, kwetu sisi ai ni kinga.
Amen.
Ni ushindi.
Amen.
Ni uponyaji.
Amen.
Ukijua kutumia damu ya Yesu vizuri, ni damu ya Yesu. Angalia kwa mgonjwa yoyote. Achana na watu wenye magonjwa ya tumbo, sijui magonjwa gani. Kwa mgonjwa yoyote nikisha kupa ukawa na imani, ukainywa, haijalishi una virusi vya namna gani, ikiingia inaingia kwenye system ya damu yako. Ikishaingia kwenye system ya damu yako, hivyo virusi kitu kidogo vinamezwa. Vinavaje? Vinavaje? Vinamezwa. Ukijua kutumia damu ya Yesu ukaenda kuizungusha nyumbani kwako, nyumba yako lazima iwe kituko. Naomba niishie hapo kwa sababu ya muda. Sema damu ya Yesu.
Damu ya Yesu.
Nataka leo kila mmoja ale.
Amen.
No, kila mmoja ainywe na kuila.
Amen.